Jifunze kuwa na mwendelezo. Kuna watu wenye uwezo mkubwa sana, ila changamoto kubwa walionayo ni kutokufanya mambo kwa mwendelezo. Tony Robbins aliwahi kusema, sio kile unachofanya mara moja moja ndiyo kinatengeneza maisha yako, bali kile unachofanya kwa mwendelezo kila siku. It is not what we do once in a while that shapes our lives, but what we do consistently. Katika hili kuna watu wengi sana ni mabingwa kuanzisha, ila hawawezi kuendeleza na kumaliza. Kuna wengine imekuwa kama tabia iliyowaletea matatizo makubwa kwenye maisha yao. Watu wa namna hii huwa wanakuwa na hamasa kuanzisha biashara au mradi, na ukikutana nao wanapoanza huwa wanakuwa na munkari wa hali ya juu sana, na utasema kwamba hawa watu watafanikiwa kwa haraka sana. Jambo la ajabu ni kuwa ukikutana nao baada ya muda mfupi tu utakuta wameshaacha na wamerukia kitu kingine. Ukiwauliza nini kinaendelea, watakwambia niliona fursa nyingine au niliona jambo lingine la kufanya. Kuna watu hawawezi kutulia kwenye mahusiano. Kila siku wanaanzisha mahusiano mapya na wanaua yale yaliyopo. Ni kama vile wanaamini kuna mahusiano yaliyokamilika zaidi na hawaamini kabisa katika kuingia gharama kutengeneza mahusiano wanayoyataka. Kila siku utawasikia wakitoa mifano ya wengine badala ya kufanyia kazi ya kwao. Kuna wengine hawawezi kutulia kwenye kazi moja. Kila siku wanahamahama wakiamini mahali pengine ni pazuri zaidi. Mtu maarufu wa movie za mapigano aliyejulikana sana duniani kote, Bruce Lee, aliwahi kusema maneno haya: I fear not the man who has practiced 10,000 kicks once, but I fear the man who has practiced one kick 10,000 times. Akimaanisha, simwogopi mtu ambaye anafanya mazoezi ya kurusha mateke 10,000 kwa wakati mmoja, bali namwogopa yule anayejifunza kurusha teke moja la aina moja mara 10,000 hadi alipatie. Je, wewe kwa mwaka huu unataka kuanza, kuendeleza na kumaliza nini? Usiwe katika watu ambao hawana mwendelezo na kazi yao ni kuanza na kuishia njiani. Kumbuka, haufanikiwi kwa sababu umeanzisha mambo mengi sana ambayo yameishia njiani, bali unafanikiwa kwa sababu yako machache uliyoyaanzisha na umefanikiwa kuyakamilisha na kuyafikisha katika kilele. Mwaka huu usiishie njiani. See you at the top.